Ni katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Hatimaye kitendawili kimeteguliwa rasmi. Mahakama Kuu imebariki Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI kupitia waziri mwenye dhamana ya ofisi hiyo kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimesema imebariki kwa sababu ya kwanza, shauri la msingi lililokuwa limeletwa mahakamani hapa na wananchi watatu, Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza na Dr. Ananilea Nkya, ni kwamba wakiomba mahakama ihakikishe ya kwamba uchaguzi huu unasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana INEC, kwa kile walichoeleza ya kwamba TAMISEMI inakosa nguvu za kisheria za kutunga kanuni za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na mambo mengine, kulikuwa na mapingamizi matatu ambayo upande wa Jamhuri yaliletwa katika mahakama hii, lakini mahakama baada ya kupitia pingamizi hizo zimeona pingamizi hazina nguvu ya msingi ya kuishawishi mahakama, lakini mahakama ikajielekeza kwenye shauri la msingi, na baada ya kuchuja na kupitia pande zote mbili, mwisho wa siku mahakama imejiridhisha ya kwamba waziri wa TAMISEMI anatekeleza majukumu haya kwa mujibu wa sheria. Pamoja na mambo mengine, nje ya viunga vya mahakama tumezungumza na mawakili wa pande zote mbili, Jebra Kambole akiwakilisha upande wa waleta maombi pamoja na Hangi Changa, wakili mkuu wa serikali.
Naitwa Jebra Kambole, miongoni mwa mawakili ambao walikuwa wanawakilisha walalamikaji watatu, Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza pamoja na Dr. Ananilea Nkya. Shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya uamuzi mbele ya Mheshimiwa Jaji Ngunyale, na alitoa maamuzi kuhusu mapingamizi ya awali, na ameona mapingamizi ya awali hayakuwa na mashiko, lakini kwenye kesi ya msingi Mheshimiwa Jaji kasema kwamba waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni pamoja na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunasema nini? Sisi tumesikia huo uamuzi na kifupi sana sisi hatujaridhika nao. Tumeona uamuzi ambao hauna mashiko. Hauna mashiko ya kisheria, hauna mashiko ya kimantiki na una mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tutapitia huo uamuzi, tutaandaa sababu, tutapeleka mahakama rufaa. Ndio utaratibu ulivyo wa kisheria. Kwa hiyo tutachukua hizo hatua za kisheria. Lakini tuna ujumbe gani kwa wananchi? Ujumbe wetu kwa wananchi ni kwamba uchaguzi ni mchakato, uchaguzi unagusa maslahi ya wananchi. Sisi wajibu wetu tumeutimiza na tunamshukuru Mungu ametuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumetimiza wajibu wetu wa kisheria wa kuja mahakamani, tusilaumiwe. Tumetimiza wajibu wetu. Sasa ni jukumu la wananchi wao kuangalia uamuzi umetokaje, wanauchukuliaje. Kwa sababu uamuzi sio siri, uamuzi ni nyaraka, watu wameuona, watu wameusikia. Na vitu ambavyo tulikuwa tunavieleza mahakamani wameviona, vimejidhihirisha. Kwa sababu tunaposema kuna bias au kuna upendeleo au hakuna usawa kwenye uchaguzi, wananchi wameona. Wameona kuanzia kwenye mchakato wa uandikishaji, kuandikishaji wapiga kura, wataona kwenye kuchukua fomu, wataona kwenye kurudisha fomu, wataona kwenye mapingamizi, wataona kwenye kupigaji kura, wataona kwenye uhesabuji kura, wataona kwenye matokeo. Then hamna cha kufanya, kwa sababu mahakama ndio sehemu pekee ambapo kuna tiba za malalamiko ya kijamii. Yes. Kwa hiyo kama mahakama ikishindwa kutibu, wananchi watajua namna ya kutibu. Lakini sisi ujumbe wetu ni kwamba kimsingi kwenye mchakato wa uchaguzi sisi tutakata rufaa, lakini kwa wananchi wa sasa ujumbe wetu ni kwamba ni muhimu kwa wale ambao wamejiandikisha washiriki kwenye uchaguzi, wapige kura, walinde kura zao, washiriki kwenye michakato yote na hatua za kisheria wachukue dhidi ya maamuzi yote atakayofanya na TAMISEMI katika process nzima ya kiuchaguzi.
Kwa maana hiyo sasa itachukua muda gani mpaka nyinyi kutinga katika mahakama ya rufani kwenda kupinga maamuzi haya, wakati upio TAMISEMI bado inaendelea na mchakato na iko katika hatua za mwisho kuelekea Novemba 27?
Ndio maana tumesema kwamba wananchi wanapaswa kuchukua hatua kwa kushiriki kwenye uchaguzi na kulinda kura zao. Sisi ni kitendo cha tukipata uamuzi hata ndani ya wiki moja tunakata rufaa, lakini hatutegemei kwamba rufaa itasikizwa ndani ya wiki moja akatoka maamuzi. Nini wafanye? Wanatakiwa wafanye kile ambacho ni sahihi. Wasikilize viongozi wao wa kisiasa, wasikilize viongozi wao wanaogombea. Hilo ndio jambo la msingi.
Kwa majina naitwa Hangi Changa, ni wakili wa serikali mkuu kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Niko pamoja na kina Eligi Lumisha hapa pamoja na kina Kevin Kisayo na wengine. Ni kwamba leo tulikuwa kwenye shauri la Bob Chacha Wangwe pamoja na wenzake wawili dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na TAMISEMI, ambapo kwa kifupi kwenye shauri hili waleta maombi walikuwa wanalalamika kitendo cha waziri wa TAMISEMI kwanza kutunga zile kanuni za kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaendelea.
Lakini pia walikuwa wanapinga kwa habari ya zoezi la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea. Walikuwa wanasema kwamba waziri hana mamlaka ya kutunga zile kanuni, lakini pia waziri hana mamlaka ya kusimamia huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Hoja zao walikuwa wanasema kwamba wanaona kwamba kuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, kwa hiyo inaipa mamlaka Tume Huru ya Uchaguzi kutunga hizo kanuni pamoja na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa walivyokuwa wameleta hili shauri mahakamani, sisi kwenye majibu yetu upande wa serikali tuliweka pia mapingamizi ya kupinga, lakini siwezi kuongelea sana hayo mapingamizi. Mwisho wa siku mahakama imeyaona kwamba hayana mashiko sana hayo mapingamizi, ndio maana mahakama ikaenda kwenda kuangalia kiini cha haya maombi haya. Mahakama baada ya kusikiliza utetezi wetu, baada ya kusikiliza tulivyowasilisha kule mahakamani, imekuja leo kutoa majibu kwamba mamlaka ya kutunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yalifanywa na waziri wa TAMISEMI yako kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ambazo zinampa hayo mamlaka, sheria za usimamizi wa local government pamoja na ile Urban Authority Act, zote zinampa mamlaka waziri ya kutunga kanuni, lakini pia sio mamlaka ya kutunga kanuni tu, pamoja na mamlaka ya kuzisimamia hizo kanuni hizo ambazo zinaelezea kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na niseme tu kwamba sio mara ya kwanza kwa habari ya hayo mamlaka kupewa yeye huyo waziri. Ni uchaguzi wote uliokuwa unaendelea, waziri alikuwa anapewa hayo mamlaka hayo. Kwa hata mwaka huu waziri alikuwa ana hayo mamlaka kwa mujibu wa hizo sheria. Sasa kitu kilichokuwepo kule mahakamani, mjadala mkubwa, mawakili wasomi wenzetu walikuwa wanasema kwamba wanaona kwamba kwa sababu tayari kuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imetungwa na Bunge, na pia hiyo sheria imeambia kabisa kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka pia ya kutunga kanuni zitakazosaidia kwa habari ya kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wao, kwa maoni yao wakasema kwamba wanaona hilo jukumu sasa hivi inabidi liende kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pia wakawa wanasema kwamba waona sasa waziri hana hayo mamlaka hayo. Sasa kuna jambo ambalo alikuwa ameongelea kule mahakamani kwamba kuna kitu kinaitwa implied repeal, kwamba kwa sababu sasa hivi bunge limeshatunga sheria, imeanzisha Tume Huru ya Uchaguzi, kwa hiyo ina maana kwamba tayari hayo majukumu yanahamia kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Na akawa anasema kwamba tayari zile sheria zilizopo ambazo zinampa mamlaka waziri wa TAMISEMI kwamba hata kama bunge halijatamka kwamba zimefutwa, basi kwa kutungwa kwa hiyo sheria na kwa pia kwa Tume Huru ya Uchaguzi kupewa mamlaka ya kutunga mpaka na kanuni, wakawa wanasema kwamba wanaona kwamba tayari hiyo ni implied repeal, kwamba imeshafuta tayari zile sheria zilizokuwepo. Lakini sisi tuliwasilisha mahakamani kwamba hapana, kwa mujibu wa utaratibu wa sheria zilizoko ndani ya nchi yetu hakuna hiyo kitu inaitwa implied repeal. Utaratibu ni kwamba bunge linapotunga sheria huwa linatunga sheria likijua kwamba kuna sheria ambazo bado zinaishi. Kwa hiyo kama kuna sheria ambazo bado zinaishi na kama bunge linaona kuna haja hizo sheria kuzifuta, bunge huwa linaeleza kinagaubaga kwamba hizi sheria hizi tumezifuta. Kwa hiyo sasa bunge halikueleza kwamba hizo sheria zimefuta. Kwa hiyo ina maana kwamba mamlaka ya waziri wa TAMISEMI ya kutunga kanuni yako pale pale, mamlaka ya kusimamia huo uchaguzi wa serikali za mitaa yako pale pale, ikiwa ina maana kwamba kwa huu uamuzi ambao mahakama imetoa, kile ambacho waziri wa TAMISEMI amekifanya kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kile ambacho bado sasa hivi kinaendelea kwa mujibu wa sheria, na mahakama hii imeona kwamba kiko sahihi kwa mujibu wa sheria, wala waziri wa TAMISEMI hajafanya jambo ambalo eti sheria imekataa. Sheria imempa hayo mamlaka ambayo anayofanya. Kwa hata wananchi wawe na imani na serikali yao, wajue kwamba serikali inafanya zoezi la uchaguzi kwa mujibu wa sheria na iko sahihi kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu kwamba pia mahakama katika huu uamuzi huu imezidi kuelezea zaidi kwamba yenyewe mahakama kazi yake huwa inakuwa ni kwa ajili ya kutafasiri sheria, na imesema kabisa kwamba ni kweli kwenye sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imetungwa na Bunge ilishasema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa Utakuja kusimamiwa na hii Tume Huru ya Uchaguzi mpaka pale sheria zitakapotungwa na Bunge pamoja na kanuni za kuja kuratibu huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sasa hivi hiyo sheria haijatungwa. Kwa hiyo pia hata hizo kanuni hizo bado hazijakuwepo za kwa ajili ya kusimamia. Sasa kwa sababu tayari kuna kanuni ambazo ziko kwa mujibu wa sheria ambayo inamruhusu waziri wa TAMISEMI kusimamia, ndiyo maana hili zoezi linaendelea. Na mahakama imesema yenyewe haina mamlaka eti ya kusema kwamba nyinyi bunge hebu mwende mkatunge hii sheria hii, wala haina mamlaka ya kuweza kulisemea bunge kwamba basi kwa sababu bunge alikuweka hili labda hiki kilisahaulika, mahakama yenyewe kwamba ndio ikosoe. Haina hayo mamlaka hayo. Mahakama kazi yake ni kuangalia bunge lilitunga sheria inasema nini na kutafasiri. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kweli kwa huu uamuzi upande wa serikali. Tumeufurahia sana, ni uamuzi ambao ni mzuri, ambao unaondolea shaka wananchi kwa habari ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, na hivyo wajue kabisa kwamba zoezi hili linaenda kwa mujibu wa utaratibu wa sheria zilizowekwa na kila kinachotekelezwa na waziri wa TAMISEMI ni sahihi kwa mujibu wa sheria, hata mahakama imeweza kubariki hivyo.